Wa Yanga ni kutokana na yeye kutokuwa na rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa, iwe ni ya kiushindani, iwe ni ya kiurafiki, bado sio kocha ambaye amekuwa akiwapa matokeo mazuri. Ukimtazama amecheza michezo 8 tangu amejiunga na Yanga ya kimataifa, miwili ilikuwa ya kirafiki, Nabi amefungwa yote nyumbani, na michezo 6 iliyosalia ilikuwa ni michezo ya kiushindani. Ameshinda michezo miwili tu dhidi ya timu moja kwa maana ya home and away, na timu yenyewe ambayo aliifunga kiukweli ni timu ambayo with no disrespect ingeweza kufungwa na timu yoyote ile kutoka Tanzania inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni Zalan FC kutoka Sudani, Sudani ile mpya, Sudani ya upande wa pili, Sudani mchekea kwenye mpira, ndio Sudani ambayo ilifungwa na Nasreddine Nabi. Ukijaribu kutazama timu nyingine zote zenye ushindani, Nabi amekuwa hawezi kutoboa. So amekuwa na rekodi nzuri of course ndani, amewapa kombe la Premier League, amewapa FA, lakini kwa timu yenye weight ya Young Africans ambao ndio mabingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yes, kuwapa ubingwa inaleta heshima kubwa kwa sababu timu kubwa zote duniani zinaendelea kuwa kubwa, mojawapo ni pamoja na kuendelea kushinda ubingwa wa ndani, lakini Yanga wanataka kuiona timu yao ikienda zaidi ya hapo. Huku nyuma kidogo nitakukumbusha Liverpool walikuwa wanashinda mataji ya UEFA Champions League kila kukicha. 2005 wameshinda, baada ya season mbili zilizopita wameshinda pia, lakini presha kubwa ilikuwa kwa makocha wa Liverpool kwa sababu mashabiki wa Liverpool walikuwa wameumisi ubingwa wa Premier League. Liverpool walikuwa wanakwenda karibu season 30 pasipo kutoa ubingwa huo. Jurgen Klopp akaja akawapa ndoo hiyo na ameendelea kuwa moja kati ya makocha wenye heshima. Kwa hiyo pengine Young Africans wanatamani kuiona timu yao ikivuka walau kwenda kwenye group stage, kutinga hatua robo finali kama ambavyo pia washindani wao wa karibu na watani wao Simba wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo kutokufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ndio pressure kubwa ambayo inapelekea taarifa hizi kuweza kutoka na possibly zinatoka kwa wahusika wenyewe, wanachama na mashabiki wa Yanga, lakini uongozi umefanya jambo zuri sana kuibuka mbele za mashabiki wao na wapenzi wao na kuhakikishia kwamba bado wana imani kubwa na Nasreddine Nabi, sababu hii inaweza ikamwongezea morali na hali ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba Yanga anafanya vizuri. Ana mechi za ligi ambazo ziko mbele yao, lakini pia kuna mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama anaweza kufanikiwa hata kwenye shirikisho na kuipeleka timu hatua ya makundi, bila shaka yoyote ile pressure itashuka chini na watoto wa Jangwani wataendelea kumuunga mkono Nasreddine Nabi.
Kwa taarifa hiyo, baada ya
Ni 50 kwa 50 kwa sababu kama sababu ni kuwafanya Young Africans washinde na hasa kwenye michuano barani Afrika, Yanga bado wanao nafasi kwenye kombe la shirikisho, wanakwenda kwenye mtoano dhidi ya klabu Africain kutoka Tunisia. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuweza kuwatoa na kuipeleka Yanga kwenye hatua ya makundi, bila shaka yoyote kibarua cha Nabi kitakuwa kiko salama. Lakini pia Yanga wana mtihani wa kuendelea kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wako na kocha wao Nabi, wanacheza na KMC mechi yao inayofuata. Kama Yanga anashinda, anaendelea kuvuna alama tatu, anajiweka sawasawa kwenda kutetea ubingwa ambao ameutwaa msimu uliopita. At the same time, kama ana uwezo wa kwenda kuwafunga klabu Africain au kuwatoa kwa matokeo yoyote yale, kwa sababu kwenye mtoano hata sare za mabao zinatosha kabisa kuweza kuwavusha watu na kuwapeleka hatua ya mbele. Kwa hiyo hatima ya Nabi nadhani iko kwenye mikono ya Nabi. Young Africans, mashabiki ambao wanaleta hii pressure ni kwa sababu wanataka kuona timu yao inawapa matokeo mazuri na hasa kwenye michuano ambayo iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kazi kwake, ashinde dhidi ya Africain na atoboe kwenda kwenye group stage bila shaka yoyote. Pressure hii ambayo tunaisikia kwa sasa taratibu itaondoka kwa mashabiki.